Yake moja imefeli kabisa na figo nyingine imeathirika, hivyo haiwezi kuendelea kufanya kazi kwa muda mrefu.
Daktari, figo hili ni kubwa sana.
Najua ni jambo zito sana, lakini ndiyo njia pekee inayoweza kumwokoa. Tunahitaji kupata figo inayolingana mapema sana iwezekanavyo, kabla muda hujaenda.
Sawa daktari, nakuja.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge.
Kingine, wewe kama ulinitolea mimi figo, ulinisaidia kwa ujinga wako. Nilikuomba? Nakuuliza, nilikuomba? Eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sihitaji nikuone hapa.
Hey, nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni?
Delila, samahani. Naomba dakika moja tu nisikilize tafadhali.
Bili, unataka nini tena? Nilizani mambo yetu tushamaliza.
Najua unanichukia, lakini sio kwa ajili yangu. Mdogo wangu sasa hivi anaumwa na hali yake ni mbaya sana. Daktari ameniambia inahitajika figo. Tafadhali naomba unisaidie kama inawezekana.
Hivi unadhani kila mtu anaamua kama kwako? Unadhani ulivyojitolea figo zamani, unafikiri kila mtu atajitolea? Kama kweli una huruma sana kupita kipimo, si utoe na hiyo figo iliyobaki moja? Labda Mungu wako atakufufua ukifa.
Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia. Hey, hey. Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni?
Hi Mr. John.
Hi Delila, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Karibu.
Asante. Jibu lako la mahusiano kwangu linakaribia kutoka, lakini litatoka kwa sharti hili.
Sharti gani tena hilo?
Huyu kijana aliyetoka hapa sasa hivi yuko rafu rafu hivi, ana changamoto gani?
Hayo ni masuala ya kiofisi, haitakiwi kumwelekeza mtu mwingine.
Mambo ya kiofisi hautaki kuniambia? Ah, naondoka.
Samahani, naweza kukueleza.
Niambie.
Kijana ana mgonjwa wake, ana tatizo la figo.
Sawa. Jibu lako litakubaliwa kwa kufanya hivi.
Fanyaje?
Nataka huyo mgonjwa wake asipone.
Asipone?
Na ukikamilisha msiba wake tutaonana leo jioni.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, Ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu,
Mke wangu Delila, sasa nimetoka huko kukuulizia. Alafu mbona unapenda kuondoka bila kuaga? Mbaya zaidi na simu yako unazima.
Sasa ni kwaje naenda kufa au? Alafu siku hizi mbona unajifanya unanipenda sana? Au umeenda kakukataa?
Hapana Delila, wewe ni mke wangu na kila chochote kinachokuhusu lazima ninacho makini. Sikia, mimi naenda kazini, ila mimi naomba utambue kitu kimoja, mumeo nakupenda sana.
iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali. Yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola.
Dr. Abel,
Yes.
kuna faili la mgonjwa wa kubadilisha figo. Nadhani nitalishughulikia mimi mwenyewe nikirudi jioni.
Sawa Dr. Jones, mimi nimekuelewa. Na vipi kuhusu maendeleo yake? Kama hajapata matibabu yoyote mpaka sasa, haoni itakuwa hatari sana kwa afya yake?
Najua dokta, tatizo si uzembe. Kuna mambo madogo madogo takiwa niyashughulikie kwanza. Niruhusu nitoke kidogo, nikirudi nitayashughulikia.
Sawa Mr. Jones, ila nakuomba uwe makini sana. Kama mgonjwa wako hatopata matibabu ya haraka, hatakuwa na muda mrefu. Mimi naomba nikutakie kazi njema.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali.
Babe,
Niambie mke wangu.
mimi tayari nishajiandaa. Kama nilivyokuambia naenda kwa sister.
Mke wangu umependeza sana mpaka naanza kuona wivu sasa.
Asante.
Sawa. Baadaye. Babe, sorry. Umeacha simu yako?
Oh, na haraka.
Yaani mke wangu unaniaga kwamba unakwenda kwa dada, kumbe unatumia meseji za wanaume. Kweli cute?
Message gani?
Nini? Kwa hiyo maana ndio dada yako, si ndio?
Unajua mimi wewe kuna muda mwingine wewe unanichanganya kabisa.
Unasemaje wewe? Yaani naona meseji za mwanaume mwingine alafu una hivi unajua mimi ni mke wangu, sawa? Unafanya hivyo?
Stop. Hivi wewe ni mara ngapi nimeshakuzuia kushika simu yangu?
Cute, wewe ni mke wangu, lazima nishike simu. Niseme vipi sasa? Eh?
Naomba nisikilize kwa makini. Kama umenichoka, nipe talaka yangu.
Kwa hiyo ina maana cute, mimi nikiona maovu kwako sistahili kukwambia, si ndio? Eh? Mke wangu, mimi naongea kwa sababu nakupenda sana. Eh, ili imefikia tu unipiga mimi kofi. Kweli? Kwa sababu ya kukwambia tu maovu yako, si ndio? Mke wangu, mimi nakupenda sana. Na kama kuwa nakwenda kwa dada, basi ufike salama. Lakini kama cute nakwenda kwa mwanamume mwingine, usisahau kutumia kinga mamangu. Hii dunia imejaa maradhi mengi sana. Nakupenda sana mke wangu.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali. Yeye ndo mgawa riziki na tonge, Sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia. Hey, hey. Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na, nuru yangu, uko wapi nuru? Nuru yangu, umeniacha nalia. Nuru yangu, umeniacha minyonge. Nuru yangu, mimi sina.
Mbona leo umewahi kurudi mpenzi wangu? Sio kawaida yako kurudi kabla ya jioni.
Leo nilikuwa na kazi nje ya ofisi kidogo, na kuna jambo kidogo linasumbua akili yangu. Najaribu kupiga hesabu lakini bado sijapata mwafaka.
Ni jambo gani tena hilo mpenzi wangu? Inaonekana mwenye mawazo siku zote.
Hivi unafikiri yule kipofu siku akija kuona itakuwaje? Au nadhani hana ndugu wa kufuatilia mali zake?
Sasa wewe unataka tufanye nini mpenzi wangu? Mbona kila kitu kipo sawa? Tumeshaweka kila kitu kwenye mpangilio. Hakuna mtu yote wa kufuatilia.
Mimi nilikuwa nina wazo moja.
Wazo gani hilo?
Hii nyumba tuiuze, tuhame, tuanze maisha mengine kabla mambo hayajaharibika.
Tuiuze nyumba?
Ya.
Jones, unamaanisha nyumba tunayokaa tuiuze?
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari anipa.